Zaidi ya wanafunzi 100 wa shule ya upili ya Amabuko iliyoko Keroka, Kisii County wamelazwa hospitalini baada ya kuugua. Wanafunzi hao wanasemekana kuugua tumbo na kuharisha na haijatambuliwa wanaugua ugonjwa upi. Mwanahabari wetu kutoka Kericho, Aaron Kipkoech, amesafiri hadi Kisii shuleni kwa Amabuko na sasa tuungane naye moja kwa moja atufahamishe yanayojiri. Kipkoech, uwanja ni wako sasa.
Naam, kwa sasa niko nje ya shule ya upili ya Amabuko hapa katika kaunti ya Kisii ambapo ilikuwa imeripotiwa kwamba wanafunzi zaidi ya 120 walikuwa na maumivu ya tumbo, ndio maana wakapelekwa hospitalini kwa minajili ya matibabu. Kwa sasa uchunguzi ungali ukiendelea kubaini ni nini chanzo cha tatizo hilo ambalo wanafunzi walikuwa wakipitia wakati huo. Nimejaribu kuzungumza na wazazi mle ndani, lakini kidogo wameambiwa kwamba wasubiri, wawe na subira wakati ambapo uchunguzi ukiendelea. Labda tu nisonge karibu hapa, naona kuna wazazi wawili hapa, nijaribu nizungumze nao. Habari, sijui kama mmefika hapa mmepata usaidizi na mmejua hali imekuwaje. Anza na jina.
Tumefika hapa. Kwa majina mimi naitwa James Mong'are. Nimekuja kuona mtoto na nimeona mtoto hali yake si mbaya sana, lakini tumesikia wengine wamepelekwa hospitali. Tunaongojea majibu kutoka hospitali.
Na wale ambao walipelekwa hospitali umesikia kama wamepata usaidizi?
Sijasikia kama wamepata usaidizi. Sijapata ripoti yoyote.
Okay.
Yeah.
Asante. Anza na jina, niambie unaitwa nani na mtoto wako pengine ako hali gani?
Ase erieta nkorokwa Hellen Mokeira Nyakundi, omwana akorokwa Joan Nyabasi Nyakundi. Nacha korora omwana, naigwa
Unaweza zungumza Kiswahili?
niko na shida.
Sawa sawa tu ni baadhi ya wazazi ambao wamefika shuleni humu kujaribu kuelewa watoto wao wako kwenye hali ya aina gani, na labda tu tutaendelea kufuatilia tujue kiini cha chanzo cha tatizo hili kwa watoto, na baadaye tutawajuza nini ambacho kiliweza kujiri katika eneo hili la kaunti ya Kisii. Kwako Nick.
Asante sana Aaron, bila shaka taarifa hiyo mtazamaji atakuwa na kuandalia na kuifuatilia kwa kina zaidi ya kuletea mwendo wa saa 1 katika taarifa za NTV jioni.